Mwananchi, we have today gathered to conduct a peaceful, transparent, credible and verifiable elections that will depict the coming election in 2027. So wananchi wa bunge, vile mnavyoona hapa ni wengi, ni zaidi ya watu 1,000 wameamua leo. Tuko na delegates kutoka nchi mzima, kutoka Siaya, kutoka kule Busia, Kisii, Mombasa, kila pande zote za nchi. Na tumesema leo uchaguzi itakuwa wa ukweli na haki, na tunataka kuomba vyombo vya habari vyote muhakikishe mnawapasha wananchi wa Jamhuri ya Kenya vile uchaguzi wa bunge la mwananchi unaendelea, na ndiposa tutakaposonga kule juu 2027 uchaguzi utafanyika vile vile. Na hapa leo nataka kuambia wananchi wa bunge na wananchi wa Kenya waliopo nchini Kenya na kule diaspora ya kwamba this is a country that has taken, we have taken serious measures to ensure we have electoral justice in this country. And what you can see from this ground, Jivanjee Gardens, Bunge la Mwananchi headquarters, it is very clear that Kenya has decided. This time round is all about accountability and transparency. Na tumesema ya kwamba kufikia saa 11 tume ya uchaguzi ya Bunge la Mwananchi itakuwa imemaliza uchaguzi yake na itakuwa mambo ya kuhesabu na kutangaza mshindi. Bwana Chairman, ndugu yangu Ngugi, fanya kazi kwa uadilifu, na nataka kushukuru serikali ya Kenya kwa kutupa mambo ya security. Hata ukiangalia kwa hii uwanja security iko tight na hakuna mtu yeyote atakayeleta mchezo hapa. Itakuwa ni ukweli na haki. Kama hukupiga kampeni yako, shauri zako. Kama ulifanya kampeni yako, hongera. So mshindi atakuwa ni mtu wa ukweli na haki, na hivyo ndivyo tunataka Kenya isonge mbele. So wananchi wa Kenya tutaendelea kuwapasha vile mambo inaendelea, na hivi tunaposonga hapo mbeleni, najua mambo iko shwari, na I want to say thank you for those who have turned up to ensure we have a peaceful, transparent, accountable and credible elections. So wale watakaochaguliwa, tafadhali onyesha uongozi wa kimaadili, uongozi ambao ni wa kutegemewa, ni uongozi ambayo nchi ya Kenya inaweza amini, uongozi ambao utapeleka nchi yetu mbele. So mimi napenda kuwashukuru Wakenya wote popote mlipo. Hii safari si rahisi na si ngumu iwapo sisi sote tutajitolea muhanga kuhakikisha ya kwamba nchi yetu ya Kenya inasonga mbele kikamilifu. So as for my office as the chairman People's Assembly, I have discussed with all security apparatus in Nairobi region, na wamenihakikishia kuanzia kwa Regional Police Commander Bwana George Seda ameniambia ya kwamba leo hapa hakuna furugu, leo hapa hakuna ile karongoro imekuwa ikizoelewa hapa katika hizi viwanja. Leo hapa uchaguzi utafanyika ya ukweli na haki. So nataka kuambia wananchi wa Kenya muwe na imani, msiwe na wasiwasi, uchaguzi utakuwa ukweli na haki, na president wa bunge atakayechaguliwa hapa ni mtu ambaye atakayeheshimika, ni mtu ambaye atakuwa anapenda mustakabali wa nchi. So kwa maoni yangu na ile ya kulingana na ile ofisi yangu, nataka kusema shukrani. Tutaendelea kushirikiana na vyombo vya habari na security yote na IEBC ambayo inaongoza uchaguzi hapa, tuhakikisha kwamba shughuli yenyewe inakamilika vyema by saa 1 leo katika vyombo vya habari vyote, mainstream, YouTube na zote pande zote, mtakuwa mshapata matokeo, nani ameshinda, nani ametangazwa mshindi, kwa sababu sasa hivi kazi inaendelea kiwanjani hapa Jivanjee. Hakuna vurugu, hakuna kufanya mchezo, ni kazi hapa, ni kazi peke yake. Ukiangalia hapa wananchi wako na furaha tele ya kuchagua viongozi wao, na nataka kuambia serikali iliyoko mamlakani mjipange. Hiyo mchezo nasikia hapa iko wizi hapo mbeleni, haitakuwa hivi. Ndivyo uchaguzi utafanyika 2027. Nataka tukue viongozi, tuwe vielelezo. Tukisema ni accountability, tuwe wa kwanza. Sisi kama Bunge la Mwananchi as a social movement tumekuwa mstari wa mbele kupigania mambo ya social and economic justice in this country. We cannot be saying we cannot preach wine, we drink water. So tukipreach wine, let us drink that wine. Tumesema ni mambo ya accountability and transparency. So lazima tuwe viongozi wa kuhakikisha kwamba hiyo inatimizwa. So mimi kama chairman Nataka kuambia wale viongozi wote ambao wako kwa ballot ya kwamba msithubutu, msijaribu hata kidogo kuleta furugu, hata nusu ya furugu, hata doti ya furugu hapa. Usijaribu kuleta mchezo, wacha uchaguzi ikamilike na iwe uchaguzi tulivu, uchaguzi wa ukweli, uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao hata serikali iliyoko mamlakani ikitazama inajua ya kwamba iko hatarini na lazima ijipange, ifanyie wananchi wa Kenya kazi. Vile unavyoona Wizara ya Afya iko mchezo inaendelea huko. Mheshimiwa Aden Duale, na nataka kumwambia ya kwamba sasa wacha tukimaliza uchaguzi tunarudi kwa ofisi yako. Kuanzia Jumatatu tuko kwa ofisi yako. Tunataka kujua ya kwamba hii mambo ya health, hii mambo ya SHA, hii mambo ya scam, hiyo ofisi yako inafanya kazi gani? Na nataka nikwambie ya kwamba Mheshimiwa Aden Duale, jipange kabisa, kuanzia Monday tuko kwa ofisi yako, tunashughulika na kazi yako. Lazima utuambie unafanya kazi gani, na kama by Monday utakuwa umeresign, from Tuesday we will ensure by all means you must tell us what's your role as the CS for health. You must tell us what are you doing to ensure that there is transparency. Asanteni sana Wakenya, tuendelee na kazi.
Ingia kwa laini na kama umemaliza clear.
Haya.
Sawa, asante.
Sawa.
Naam, kama vile mnavyoona hapa hivi, usalama iko sawa, mambo iko fiti.
Kama hujapiga kura ingia kwa laini, na kama umepiga kura clear. Na kama
The government is taking in charge of everybody that is in Jivanjee.
ameenda
Right now, as you can see, the government is giving directions on if you have not voted, kindly get back to your lane so that you can be counted and cast your vote as per the constitution of the people demands.
Miaka 2 ijayo ya mwaka 2027.
This,
Watu wamejitokeza kwa wingi kama unavyoweza kuona, watu ni wengi zaidi.
yes.
Bila shaka tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza nao, kuzungumza na mmoja baada ya mwingine, kuweza tu kufahamu baadhi ya vitu ambavyo wanavitarajia baada ya uchaguzi, lakini pia vitu ambavyo wanaviona.
Naam, kama vile mnavyoona ndivyo wanazidi kuverify wale registered voters. You cannot vote unless you are cleared on the entrance. As you can see on the court, helmet ya huyu kijana imeandikwa IEBC commissioner, so that means every person that is getting into Jivanjee Gardens to cast his vote must be a registered voter here. Hakuna mambo ya goons, hakuna mambo ya irregularities. As you can see. Kindly subscribe, like, share and comment. That's deputy wake mgombezi wa urais Mwasa anajulikana kama Shiza akijipanga kuclear. Ndio huyo amekuwa ameruhusiwa kwenda kupiga kura yake, na hivi sasa wakati ujao atakuwa akienda kupiga kura yake pale katika polling station ya Jivanjee. Yeah.